Plana kwa anashinda hata kuweka mzuri.
Shoga yangu, lakini ndo faida mlevi. Acha tu kwenye kibanda kama kile ndo faida yake.
Yaani shoga, na sidhani kama mwenzani kuna kitanda maana.
Hey!
Hey! Halo, anachekesha yule.
Shoga yangu haituhusu, ondoke.
Umeona eh? Maana saa nyingine yuko ndani
Odi?
Umefuta nini hapa? Umefuta nini huko?
Jamani. Kwani kuna ubaya mpenzi wangu kukufata?
Jua bi mkubwa yuko ndani. Bi mkubwa yuko ndani.
Najua kama unaishi na mama, lakini ni miezi mingapi mpenzi wangu imepita?
Sio tatizo, nisikilize. Simu kitu gani sio tatizo, ninacho kuomba kwa sasa hivi. Nakuomba tafadhali, nakuomba. Kwanza nenda, bi mkubwa yuko ndani.
Kwani mbona mimi sikuelewi? Nikikupigia simu upokei. Nakuja nyumbani yani unashindwa hata kunipokea vizuri.
Hayo tutayamaliza, sikiliza. Na mama. Anakuja mama, nakuja. Umeona sasa? Umeona?
Nimeona nini?
Twende basi. Bishi tu. Twende.
Shikamoo. Mama, naitwa Mama Kitobo. Kitobo? Yuko wapi?
Yupo kule chochote nakusubiri.
Sawa. Mwambie nakuja. Hivi Kitobo ananitafuta nini mimi? Anijui? Sasa leo yule nitamwona atanijua kabisa simuoni.
Habari yako?
Safi.
Vipi, mbona uko hivyo? Kuna tatizo?
Kwani habari zangu, mambo yangu, matatizo yangu yanakuhusu nini? Kwa mfano, hivi Kitobo, nikuambie nini mpaka uje kama sipendi? Nikuambie kitu gani au nikuimbie wimbo gani mpaka uje kama sikutaki? Mbona unapenda kunisumbua?
Sakina.
Nimeacha kazi zangu na kuja kusikiliza. Sema unachokitaka kuniambia.
Sakina, nataka unisikilize kitu kimoja. Mimi sijakuita hapa kwa lengo la mazumuni kwamba tulumbane, hapana. Lengo la zumuni kwamba kuita hapa tuyajenge kati yangu mimi na wewe. Na sina lengo baya juu yako. Hebu jifikirie kitu kimoja. Ni wanawake wangapi wapo kwenye mtaa huu au kwenye eneo hili? Mimi bado nahangaika na wewe. Lengo na zumuni mimi niwe na wewe, nina upendo wa dhati juu yako. Sasa nashangaa unashindwa nini kunielewa mimi?
Kitobo, nikwambie mara ngapi kama mimi sikupendi? Hivi kwa nini unapenda kunisumbua? Katika huu mtaa kuna wanawake wangapi mpaka unajifanya unanipenda mimi? Mimi sikutaki. Kwa nini unapenda kunisumbua? Kitobo, mimi sikupendi.
Sasa naomba nisikilize basi. Mimi niko tayari kwa jambo lolote. Najua unipendi, lakini nakuomba upe fursa moyo wako uweze kunipokea mimi. Kwa muda mchache utajua mimi thamani yangu ni ipi. Mimi nakupenda, niko tayari.
Kitobo, naomba unisikilize kitu kimoja. Mimi sikupendi, sikutaki na wala sikuhitaji. Unataka nikwambie kitu gani ujue kama sikutaki? Kama kumpenda, kampende mamako mzazi na dadako, sio mimi. Hivi katika sikiliza.
Hebu naomba nisikilize.
Katika mtaa kuna wanawake wangapi? Mpaka unakuja kunifuata mimi? Mimi Kitobo sikutaki. Mbona unapenda kunisumbua?
Sakina, ni jambo moja nataka kukwambia. Mimi niko tayari kufanya jambo lolote lile unalolihitaji.
Kitu chochote, lengo na dhumuni mimi niwe na wewe, iwe kwa pesa, iwe kwa hali, mimi niko tayari kwa lolote. Mimi ninachokuomba tu, hebu nikubalie hili. Najua unipendi, ile upe fursa moyo wako kwa muda mfupi tu, uniangalie. Nina kitu gani juu yako wewe? Au nina mapenzi gani juu yako wewe? Sio kama hivi unapulika pulika, inakuwa haipendezi bana. Sisi ni binadamu tumeumbwa lengo la dhumuni kupendana. Ila mimi upendo niliokuwa nao ni zaidi na vile unavyofikiria wewe.
Kitobo, nimekwambia hivi, mimi sikupendi, sikutaki na wala sikuhitaji. Kwa nini unapenda kunisumbua?
Sacha.
Na tena ukiniona unione kama kituo cha polisi, pumbavu mmoja wewe. Eti Sachna Sachna.
Sachna.
Pumbavu wewe.
Kuna mambo mengine sio kuwapa watu faida.
Unachekesha sana kijana. Unakaa unajipa shida, unakaa unafikiria. Mwanamke unakaa unafikiria wanawake wana thamani gani hao kijana mwenzangu wewe? Anapita watu wanakushangaa huku kama mpumbavu umesimama hapo. Mwanamke anakuendesha wewe. Wewe unapelekeshwa mwanamke ana kitu gani? Umeona huyu? Huyu ndo ofisa wangu. Huyu kwanza ana majivuno, ana umbea, ana nini. Wewe unakaa kaa wanawake anakutia masingi sambona kwa kama mtoto mdogo. Hawa kina hawa wasikii, hawa hawaelewi, hawa ni wapo. Wewe utaumia kila siku. Nakwambia kweli hapa. Nachokwambia kama sio mtu kuzingatia. Utateseka sana. Shauri yako. Usishangae, usinitolee macho, mimi nakuchana. Habari zako wewe unakaa unafikiria fikiria. Mwanamke akutia majonzi, umeona afisa huyu? Mimi hajai kuniumizaga huyu. Kwanza anaka marafiki wa kinafiki kinafiki. Kama nini wewe unakuwa mtu mkubwa kwa kama mtoto mdogo. Unasukumizwa misingi.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Karibu sana binti.
Asante mama.
Mama, udada huyu hapa unayemwona udada huyu. Udada alikuja hapa, huyu dada ni udada ni rafiki yangu wa siku nyingi. Rafiki yangu wa muda mrefu sana huyu dada huyu.
Rafiki yako.
Ni udada huyu. Ni rafiki yangu wa muda mrefu kweli huyu dada. Yaani tuna muda mrefu kama rafiki wetu.
Unajua jicho la mzazi huona mbali kuliko jicho la mtoto kuona karibu. Unataka kunidanganya?
Ni kweli mama, huyu dada huyu kiukweli huyu dada ni mpenzi wangu na nataka nije nioane naye, nimepanga naye mambo mengi sana kiukweli nampenda.
Mo, mliokuwa mnaongea hapo nje yote nimeyasikia. Kwa hiyo sidhani kama unaweza ukanidanganya kitu. Naomba niambie ukweli.
Ni kweli mama, huyu dada huyu kiukweli huyu dada ni mchumba mpenzi wangu wa muda mrefu na ni mwanamke ninayetaka kumuoa. Yaani nampenda, tumepanga mambo mengi sana.
Haki ya Mungu. Binti.
Abe.
Samahani mwanangu, sijajua jina lako nani?
Mama, mimi naitwa Aisha.
Aisha. Oh. Karibu sana.
Asante mama.
Ni kweli mwanangu anachokiongea?
Ni kweli mama.
Mimi na yeye ni wapenzi muda mrefu sana. Na isitoshe tumepanga vitu vingi sana mamangu. Na katika mahusiano yetu hajawahi kunidanganya na wala hajawahi kunisaliti. Hata mimi pia sijawahi kumsaliti. Nina imani tutafika mbali sana mamangu.
Sawa. Labda unafikiri katika mapenzi yenu anaweza akakizi mahitaji yako?
Ndiyo mama, atatimiza mahitaji kwa sababu ni watu ambao tunapendana. Tutavumiliana kwa kila hali. Tunapendana sana mama.
Ni vizuri. Mo mwanangu,
Naam mama.
naamini kabisa umechukua akili za wajomba zako na hata babako pia. Mimi nimekubali ombi lenu na nimefurahi sana kumwona mkamwana.
Asante mama. Asante. Asante.
Nataraji mtaishi kwenye mapenzi yenu vizuri na kama tulivyoishi mimi na baba yako. Kumbe una akili sana mwanangu.
Asante mama. Asante.
Karibu sana binti yangu.
Asante mama.
Karibu sana mwanangu.
Asante.
Jisikie kama uko nyumbani.
Haya mama.
Sawa? Mwenzio kama kinywaji.
Aya.
Vipi tena? Naona kucheka cheka huko kuna jambo, sio bure.
Mama. Yaani kuna kitu nikikaa nikifikiria. Yaani moyoni mwangu naona burudani kabisa.
Aya, kitu gani hicho nimwagie na mimi nikijue?
Yaani nikikaa nikiwaza nikifikiria. Nikimfikiria Bea.
Ha? Bea huyu cha pombe?
Ndiyo.
Makubwa. Ehe. Amefanyaje tena?
Yaani napenda utembeaji wake, vituko vyake, jinsi vile anavyoongea kama katuni fulani hivi.
Ha? Sasa akuoe?
Mama, mlevi kama yule mimi nitampeleka wapi? Hebu niangalie mimi mtoto wako nilivyokuwa mzuri. Naweza nikaolewa na chapombe kama yule? Sikatuni tu yule. Po.
Haya. Langu jicho. Mkono na shavu langu.
Chapombe kama yule mimi nitampeleka wapi?
Hajakuletea bado, hajakuletea.
Yaani nashangaa mpaka sasa sio na hii imeisha hii tayari.
Sawa, na changanya. Wewe lete zake.
Ndio kilichobaki tena sasa hivi nafikiri kuna nini?
Sisi tunatumia hela. Wewe.
Ah bwana. Na hiyo na nini bwana?
Wewe kwani ulikuja hapa ulikuwa hujui kama pana kelele?
Baba baba, harakisha kidogo bwana.
Na kama ungekuwa unasikia Yesu ungeenda kukaa kwako huko kwenu. Mishavu kama nini nani?
Alafu nakukubali.
Mama.
Nashukuru.
Kawaida.
Hapa safi.
Sasa tunatumia hela.
Burudani.
Na tangu asubuhi niko.
Hapo leo
Haya, hiyo mtini tena bwana.
Unangoja nini sasa?
Hii sehemu ya starehe bwana wewe.
Saka nini wewe kama unasikia kelele ungeenda kwako huko.
Mbona nashangaa na mimi?
Amekuja bosi.
Mishavu kama mtungi unaona.
Mbona zingua bwana?
Mtoto mambo yako.
Mambo gani?
Kaa chini tulia kuletea vitu tutapona mbwe.
Subiri hapa kujua unavyojua. Subiri.
Mambo saizi jamani.
Ah, mazita.
Salama. Salama. Salama.
Tulia. Sasa leo tu nimeamini.
Haya tunapishana.
Yaani katika vitu vyote yani. Mimi kwanza na uhakika sijafanya.
Hivi nyie bado mjakuwa?
Nyamaza, unapiga kelele na kuleta vitu pamana.
Muziki lazima ninywe.
Huyu ndo mke wa kweli na huyu umeona kipenzi cha wengi.
Kiko wapi?
Umeona mpaka watoto wazuri anakuja kuja kupata ladha. Mpenzi wangu mimi anapendwa na watu wengi.
Haya.
Kaa hapa, njoka, kaa. Huyu ndo mpenzi bwana. Oh.
Haya, baada ya mazuri.
Mpenzi ananikosa. Karibu, karibu.
Mambo vipi?
Mambo safi, mzigo. Chuka kidogo kwanza, shtuka. Shtuka.
Yaani hapa.
Mstuka.